Bana, ni safari kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa hatua ya robo fainali michuano ya CAF Champions League, Simba wakipambana na Al Ahly siku ya kesho majira saa 3 kamili za usiku katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sababu kuu ni kuitafuta nusu fainali ambayo hawajawahi kuifikia kwenye historia ya mpira wa miguu duniani. Kaka, mambo vipi?
Shwari seniaje?
Safi, uko vizuri?
Timamu kabisa.
Matumaini ni makubwa kiasi gani kwenda kumvunja Al Ahly kwenye Benjamin Mkapa siku ya kesho?
Matumaini ni 100% au full charge. Sisi kama tawi la Simba Sports Club mji mkuu Dodoma tunaelewa nafasi yetu katika ushindi wa klabu yetu, na ndio maana tumetoka kutoka Dodoma, tumetoka Kibao tunaenda Dar es Salaam kwenda kukamilisha majukumu yetu kama wachezaji wa 12 uwanjani, na wachezaji wao nao watakamilisha wajibu wao. Tunaamini katika timu yetu tunaenda kupata ushindi wa kishindo, tunaenda kuvunja historia mwaka huu.
Kuna maoni tofauti tofauti. Simba ya sasa hivi sio kali kama ya miaka iliyopita. Simba ya sasa hivi sio bora kama ya miaka iliyopita. Simba ambayo ilikuwa bora ile ya kina Meddie Kagere wa moto, Chama wa moto, Miquissone wa moto, ilishindwa kuifikia hatua ya nusu fainali. Hii itaweza?
Lakini bado ni Simba, sio nyau. Bado ni Simba, sio nyau. Haijawahi kubadilika. Wanaondoka watu lakini timu inabaki. Safari hii tunaenda kuvunja rekodi. Nadhani kesho tukifanya mahojiano mida ya saa 5 utaelewa nini nakimaanisha. Safari hii tunaenda kuvunja rekodi. Simba ni kubwa kuliko mchezaji.
Matumaini yenu makubwa yapo wapi?
Matumaini yetu makubwa yapo katika muunganiko. Unajua umoja ni nguvu. Kwa hivyo sisi tunaamini katika umoja, tunaamini katika professionalism kwamba kila mmoja afanye kazi yake, afanye majukumu yake. Sisi mashabiki tunafanya majukumu yetu, kocha, benchi la ufundi wote wanafanya majukumu yao, na uongozi kiujumla unafanya majukumu yao. Kila sehemu inafanya majukumu yake. Tunaamini tunaenda kupata ushindi wa kishindo. Wao wamekuja na kila kitu. Safari hii hatarajii kupata sababu yoyote. Yaani safari hii hatarajii kupata sababu yoyote. Maana mpaka toothpick wamebeba. Kwa hiyo kilichowashinda tu ni uwanja. Kwa hivyo safari hii hataki sababu yoyote.
Zipo basi ngapi ambazo zinaenda Dar es Salaam leo?
Sisi tuna kama mji mkuu tuna basi moja na kosta moja, na kuna matawi mengine yana kosta kama 5 hivi ambazo zote zinaelekea Dar es Salaam. Hayo ni matawi yaliyoko Dodoma. Kwa hivyo kwa ujumla kwa Dodoma, kwa mawasiliano tuliofanya mpaka jioni hii, kuna basi moja na kosta 6 Dodoma.
Hawa unaowaona ni mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanaelekea jijini Dar es Salaam usiku wa leo kwa ajili ya kutoa sapoti kwenye timu yao kwenye hatua hiyo ya robo fainali kuitafuta hatua ya nusu fainali ya michuano ya CAF Champions League. Niko hapa kwa ajili ya kupiga story na mashabiki ambao wapo tayari kuelekea jijini Dar es Salaam. Roma, mambo vipi?
Nashukuru Mungu salama kheri kabisa.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu kheri kabisa.
Naona moto moto tayari kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya
Tunajiandaa kwenda kwenye mapambano. Unajua mapambano ndo kama hivi, tunajiandaa kwenda kupambana na Al Ahly ya Misri.
Naona kama mpo na matarajio makubwa hivi.
Yeah, of course kutokana na timu yetu na vile ambavyo tunaiamini na tuna matumaini tunaenda kufanya kitu this time.
Mmeshindwa mara kadhaa dhidi ya Al Ahly, achilia mbali kuwafunga. Mtazamo wako ni upi kuelekea kwenye huu mchezo? Unahisi kwamba mnaweza kufanikiwa kupata matokeo ya alama tatu ambayo pengine atakuwa sababu ya ninyi kwenda kwenye hatua ya nusu fainali?
Yeah, of course Al Ahly tumekuwa tukikutana nayo kwa miaka ya karibuni, tumekutana nayo zaidi ya mara tatu mara ngapi hivyo. Tumekuwa tukijaribu na umeona tulikuwa hatupati matokeo mabaya sana. Tumetoka tukipishana wakati mwingine kwa magoli machache kwenye hatua ya makundi, na mara mwisho unaona kwenye FL walitutoa kwa kanuni tu, kwa maana kwamba nyumbani hapa tulipata sare ya magoli 2-2, kwao tukapata sare ya goli 1-1. Kwa hiyo unaona ni kwamba hatuko mbali sana na wao, ingawaje wao kiuhalisia ni wakubwa kuliko sisi, lakini nadhani this time tutakuwa tumepata dawa, na wao pia wanatambua wanapokuja kukutana na Simba, wao wanajua kuna mechi ya kutosha. Kwa hiyo nadhani this time tuna nafasi kubwa ya kwenda kuweka historia kwenye mashindano ya Afrika.
Bana, ngoja nipige story na dada hapa. Mambo vipi? Ah, jamani jamani jamani.
Hapa karibu tusipige basi, imeisha hii.
Napiga story na mama hapa. Shikamoo.
Marhaba, ujambo mwanangu?
Sijambo, uko vizuri?
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Safari imeiva.
Iko poa. Safari yani kama unavyotuona tulivyochangamka kama tumetiwa ndimu.
Al Ahly anatoka atoki?
Atoke anaenda wapi? Yani anakaa. Yani tatu zinamuhusu.
Unakumbuka ile sare pale kwa Mkapa juzi kati hapo?
Sasa hiyo sare achana nayo, ila kesho anakaa.
Anakaa ngapi?
Kwa maksimamu yangu mimi ninavyoona tatu lazima achukue.
Tatu zinatosha.
Zinamtosha.
Tatu zinatupeleka nusu fainali.
Nani?
Tatu zinatupeleka nusu fainali.
Lazima.
Muhimu.
Kwa Benchika ninavyomuona, hawa wanakaa Waarabu.
Mchezaji gani ambaye anakupa kiburi?
Sasa wanachezaje na Chama? Chama mzee wa places, unamjua Chama? Hapo ukiangalia Miquissone hapo anakaa.
Miquissone kapoa.
Atachangamka, lazima ametiwa ndimu na Benchika.
Kapoa mpaka kwenye mechi za ligi.
Nakwambiaje wewe tulia uone.
Na kesho wanatoka hawatoki 3-0.
Hawatoki.
Miquissone anatupia.
Tutaangalia, si unajua tena mtoto akirudi kwao lazima acheze.
Kila la heri.
Inshallah, karibu sana.
Safari njema.
Amina na yeye pia.